Nyakati. Sasa Paul, anza notes sasa, anza kuandika notes kwenye nyakati sasa, ndio mtumishi wa Mungu akuje. Tupo na wakati uliopita, tunaelewana? Wokovu upo katika nyakati ngapi? Tatu. Wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati ujao.
Kama vile tunavyosoma Kiswahili au Kiingereza katika nyakati, nasema kwamba nilitembea, ninatembea na nitatembea.
Nitatembea.
Kwa hivyo kwenye wokovu pia iko hivyo hivyo, na tuko na maandiko ambayo yanatusaidia hapo. Sasa niliokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale msalabani alipokufa Yesu Kristo, nilifanya nini? Niliokoka. Ni kifungu kipi ambacho kinanisaidia nielewe ya kwamba niliokoka? Wokovu katika wakati uliopita ni Waefeso 2:8. So unapofundisha mtu yeyote kuhusu wokovu, inafaa umweleze na kitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusomee mtumishi wa Mungu. Waefeso 2:8.
Efeso 2:8 inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo kwa hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Unaelewana?
Amen.
Neno ambalo tunalifuatilia hapa ni tulifanya nini?
Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani,
Bwana Yesu asifiwe. Maana hatukuwa tunastahili. Hatukuwa tunastahili. Wakati uliopita tulifanya nini? Tuliokolewa kwa neema.
kwa neema.
Bwana Yesu asifiwe. Naelewana watumishi wa Mungu? Naelewana?
Ndiyo.
Pale msalabani sasa, hata kama hatukuwa tumezaliwa, lakini wale waliokuwepo, kumbuka sisi tulikuwa ndani mwa hiyo miili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna swali lolote? Kuna swali lolote hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Paul, umeelewa sasa? Tumeanza na tuliokolewa. Haleluya. Na sijui kama mtumishi wa Mungu kuko na zile notes. Kuna notes full. Uko nazo? Inafaa ufanye summary ya haya yote hasa kwenye nyakati pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakumbuka tulivyoenda kwenye nani? Kwenye television. Hii nikakueleza kwamba nyakati tatu hizo zinahitaji uwe accurate na scriptures. Na yeyote mwenye uko hapa, wokovu uko katika nyakati tatu. Hizi nyakati tatu nafaa uwe accurate kabisa, kwa sababu mtu anaweza kosa kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu anaweza shindwa kukuelewa. Wakati uliopo sasa, wakati uliopo. So tunapoongea kuhusu niliokolewa, hiyo ni msamaha pale msalabani. Niliokolewa, sikuwa nastahili msamaha, lakini akaniokoa Yesu Kristo. Niliokolewa. Na sasa hivi wakati uliopo, hebu tusikize wokovu katika wakati uliopo. Wakorintho wa kwanza 1:18.
Wakorintho wa kwanza 1:18. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Hilo neno liko katika wakati Wa Mungu.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Sisi tunaofanya nini?
Okolewa.
Haleluya. Tunaookolewa. So kumaanisha kwa neema tulifanya nini? Tuliokolewa, na saa hii tunaokolewa, na akija Yesu Kristo tutaokolewa.
Okolewa. Tutaokolewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So niliokoka, ninaokoka, it is a continuous, ni kitu cha kuendelea. Na nitafanya nini? Nitaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna wale watu ambao kwenye wokovu huwa wana pace, wako sana kwenye mambo ya mimi niliokoka mwaka wa, umewahi kutana na mtu kama huyo Kitutu? Niliokoka mwaka wa
1985.
1960. Huo mwaka wakati, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao hawajaelewa, na inafaa uelewe kupambanua wakati na nyakati, ya kwamba sio tu niliokoka, ni niliokoka hata leo asubuhi. Mimi leo asubuhi nimeokoka, tena saa hii ninaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na akija Yesu Kristo nitafanya nini? Nitaokoka. Hebu tuone sasa katika wakati ujao. Wakati ujao ni Warumi 10, vile mtumishi wa Mungu Paul Shija alikuwa ametuambia. Wakati ujao ni Warumi 10.
10 mstari.
Tuanzie 9
Neno la Baba linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
mpaka 11. Ndio?
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama tumemkiri na yuko ndani mwetu, akija tutafanya nini? Tutaokolewa.
Kweli.
Tumeelewana?
Amen.
Amina.
Tumeelewa sasa hizo nyakati. Tuliokolewa, hiyo ni katika Waefeso 2:8. Tunaokolewa, Wakorintho wa kwanza 1:18. Tutaokolewa, Warumi 10 mstari wa 9 mpaka 11. Ukielewa wokovu vile ulivyo sasa, Bwana Yesu asifiwe, utajua kwamba wenye wanasema kwamba once saved always saved, yaani kwamba ukiokoka uimaliza, hata unaweza tenda dhambi, maana kilichobaki ni Yesu kuja kukuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Ni ukweli ukiokoka umemaliza. Haleluya. Uko na kitu cha kuchangia kabla ya mtumishi wa Mungu? Nahisi roho.
Bwana Yesu asifiwe. Nipeane tu mfano wa kawaida. Ununue vazi jipya ama nguo mpya, na ukianza kuimiliki ama kuivaa, uwe nayo tu, unavaa leo, kesho unavaa, na kesho kutwa, wiki ijayo, mwezi ujao na mwezi na mwingine, ukiivaa tu, kuendelea kuivaa pasipo kufanya hatua nyingine kuhusu hiyo nguo, haitafaa hata machoni pako mwenyewe. Hata watu wengine watakushangaa. Kwa nini? Kwa nini? Labda ikiwa nyeupe kama yule ndugu, imechafuka, hata rangi inaanza kutoka. Sasa wokovu ukiupata ambao umegharamiwa, vile ndugu mpendwa ameuguzia, wapendwa, kuna namna ya kuhandle ama kushughulikia. Lazima uwe na kitu unaendelea Fanya kuhusu huo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, wokovu ulipatikana kwa neema, kwa njia ya imani. Hatuna kitu chochote ambacho tunaweza kukifanya kile cha namna ya mwili, lakini kama vile tunavyoongoza na Roho ili tukaweze kudumisha huu wokovu, lazima kuwe nafasi katika kufanyika upya siku baada ya nyingine. Maana all along wakati tunapoishi tunajipata katika nafasi zingine ambazo zinatuchafua, ambazo zinaleta doa. Unajipata umeweza hata kutamka kile ambacho hakistahili na wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajipata unaanza hata kuwaza vile isivyopaswa na wewe umeokoka, na hata unatenda kinyume. Na ndivyo sababu tunataka tuseme kwamba kuokoka kwa kuendelea ni kwa umuhimu sana. Every day you work out your salvation with fear and trembling. Unashughulikia wokovu wako kwa hofu na kutetemeka. Unakuwa na ile hali ya kujifanyia assessment, sijui Kiswahili nasemaje? Kujitathmini, unaangalia ukoje vile umeamka, nini unakifanya kinaonekana kwamba bado wewe unakaa katika nafasi ya kuokoka. Ukiendelea na ule msemo wa watu wa uongo wa kusema once saved, unasemaje? Once saved, once saved, one always saved, utakuwa unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Paulo akasema kila siku mimi nafa, I die daily. Na ndio kila unavyoamka kila siku lazima kuwe na kitu unakifanyia wokovu wako, na sio wewe, bali kwa sababu Yesu ndiye anaishi ndani yako. There must be that renewal day by day mpaka siku hiyo ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie na ile Yesu aliguzia akasema, na atakayevumilia hadi mwisho ndiyo atakayeokoka. Nimekuwa nikitafakari hayo ule ujumbe
That's in Matthew 24:13.
Matthew 24:13, atakayevumilia hadi mwisho. Sasa hiyo haimaanishi kwamba hatujaokoka, hatukuokolewa. Tumeokolewa, tunaendelea kuokoka, lakini we are pressing on, tukiendelea hadi kufikia ile mark ambaye Paulo anasema ninaendelea kuchuchumilia mpaka nifike. Bwana Yesu asifiwe. Heri mwisho wa neno kuliko
Yesu asifiwe.
Amen.
Najua nikiwa bado nacheza mpira, ukitoka kwa uwanja na umeweka maji yako mahali, maji kidogo, alafu ukampa mwenzako, na wewe onja tu kidogo, maana na mimi nataka kunywa. Anaanza hivi, inabidi tu mwambie tafadhali, mimi sijafanya nini, sijakunywa. Kwa hiyo profesa alikuwa ameanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So, mtumishi wa Mungu, unaweza ukatusaidia tuelewe nyakati ambazo wokovu umo, kwa sababu tukitoka hapa sisi ndio tunaenda kufundisha watu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme pamoja na maandiko ambayo yana support hizo nyakati. Unaweza ukatusaidia mtumishi? Tumia tu notes zako, tumia notes, unaruhusiwa kutumia notes.
Asante sana mwalimu. Vile nimeweza kuelewa kwenye hii nayosema nyakati tatu za wokovu, nikasema kuna nyakati tatu ambazo hizo ni muhimu kuzielewa na kuzifahamu: wakati uliopita, na wakati tulionao, na wakati unaokuja. Wakati uliopita ni ule wakati siku ile nilimpokea Yesu kwa mara yangu ya kwanza kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu, yaani hapo niliokoka. Sasa hiyo ni katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 8. Lakini pia kwa haraka haraka tu, wakati sasa tulionao, kwamba wokovu kumbe ni maisha.
Aha.
Kila siku. Wokovu ni maisha ya kila siku. Yaani siwezi kujivunia wokovu nilioupata jana, kwamba jana niliokoka. Yaani sasa hivi. Inapatikana Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Lakini pia namba 3 hapo ni wakati unaokuja. Kwa wakati unaokuja maana yake ninapaswa kuwa na tahadhari ya kila siku. Huu wokovu nilioupata leo nisije nikafanya makosa nikaupoteza kesho, kwa maana ya wakati unaokuja. So Yesu anarudi kuja kulichukua kanisa, kuchukua watakatifu wake. Kwa sasa hiyo inapatikana Warumi 10 mstari wa 9 mpaka 11.
Na Mathayo 24:13. Yesu amepita hiyo kama kuongezea tu, umetusaidia sana.
Asante sana.
Amen.
Mwalimu umesema Mathayo?
24:13.
Yeah, 24:13.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninafurahi sana kuona kwamba kesho sitakuwa ni mimi ninafundisha. Kesho tutakuwa na watumishi wa Mungu wengine watakuwa wanafundisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kitu kingine ambacho tunafaa kuelewa, nimlete mwalimu atakayemaliza, ni kuzaliwa mara ya pili ni kitu kinafanyika mara moja kwa maisha ya mtu. Kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni kuacha sasa maisha ya nyuma yote. Kuzaliwa mara ya pili, that is kuwa sasa kiumbe kipya. Ili sasa kitu chochote kikikupata unaokoka. Kuokoka ni mchakato unaofanya nini? Unaoendelea. Lakini kuzaliwa mara ya pili, being born again. What is kuzaliwa mara, being born again?
Ndo kuokoka, yani mara ya kwanza ile kumpokea Kristo.
Being born again ni ule mchakato wa hatuwezi ukabatizwa, huwezi ukabatizwa kila siku.
Kufanyika upya, kufanyika upya.
Huwezi ukabatizwa kila siku kuokoka. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bora tu uelewe ya kwamba ninaenda kutimiza haki, that is ya kuua viungo vya mwili kwa ajili ya Yesu Kristo. Na hatusemi kwamba unapoua viungo vya mwili ya kwamba udhaifu utakosa kukufuata. Kuna nafasi ambayo utajipata hili sio nzuri. Unaenda kwa makoti, unaomba msamaha na unaokoka. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Tumeelewana watumishi wa Mungu? Kuokoka au kuzaliwa mara ya pili kuna tofauti kidogo na kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie historia. Unaweza ukatuelezea vizuri kuhusu kuokoka mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili. Unaweza ukatuelezea? Njoo sasa uanze kutuelezea mtumishi.
Thank you.
Niwezeshe